Bila shaka penye wimbi ndipo penye mlango siku zote zile. Kwingineko ni kwamba mwanamke mwenye umri wa miaka 23 amefikishwa katika mahakama ya kaunti ya Kirinyaga kwa madai ya kumuua mumewe. Nalo bweni la shule ya Mwakichuchu katika kaunti ya Voi limeshika moto na kusababisha uharibifu mkubwa wa mali ya wanafunzi. Mwanahabari Faisal Abdurrahman na mseto huu wa taarifa kutoka kaunti mbalimbali za humu mwetu nchini.
Bweni la shule ya upili ya Mwakichuchu kaunti ya Voi liliteketea huku chanzo chake kisijulikane. Yadaiwa moto huo ulitokea mwendo wa saa 2 usiku wakati wanafunzi walipokuwa katika masomo yao ya usiku. Juhudi za kuzima moto huu ziliambulia patupu kutokana na kuwepo kwa upepo makali na mali yote iliyokuwa katika bweni hilo liliteketea. Huu ni mkasa wa pili wa moto kutokea katika shule hii na sasa wanafunzi walilazimika kulala katika kanisa lililo karibu. Hakuna aliyejeruhiwa katika mkasa huu. Mwanamke wa miaka 23 amefikishwa mahakamani kwa madai ya kumuua mumewe katika hali ya kutatanisha. Akifikishwa mbele ya hakimu kuu Evans Zakea, mwanamke huyu kwa jina Sabina Njeri Wanyoiki alidaiwa kumuua James Kibuyu hapo jana katika soko la Mkutano. Mwanamke huyu alidaiwa kumuua mumewe baada ya kumdunga kisu walipokuwa wakigombania shilingi 1000. Mshukiwa amewekwa rumande kwa siku 14 huku uchunguzi kumhusu ukiendelea. Kizaazaa kimezuka katika mahakama ya mjini Eldoret baada ya mwanamke mmoja kuvua nguo zake na kusalia uchi wa mnyama kufuatia uamuzi wa mahakama kumhusu kesi ya shamba ambao mwanamke huyo alishindwa kwenye kesi hiyo.
Mimi ni mama, nilioleka na gogo.
Inaaminika kuwa mwanamke huyu alikuwa amewasilisha kesi dhidi ya mwanamke mwenzake ambaye walikuwa wameoana chini ya mila ya tamaduni za jamii za Wakalenjin zinazowaruhusu wanawake wasio na uwezo wa kushikisha mimba kuoa mwanamke mwingine. Faisal Abdurrahman, KTN Leo, Nairobi.